Hivyo walisema kuongeza ushuru sasa ni usaliti kwa maamuzi ya awali ya kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Kamati ya bunge kuhusu fedha ilielekeza vikao vya marekebisho ya sheria za ushuru hadi kaunti za Mombasa na Siaya. Katika ukumbi wa Tononoka, kaunti ya Mombasa, wakazi wamepinga sheria zinazolenga kuongeza ushuru, hasa viwanda, wakisema utadidimiza sekta ya viwanda na ajira kwa vijana.
Umetuambia hapa lugha inayotumika ni Kiswahili na Kiingereza. Hizi documents ambazo zimeandikwa ambazo nabeba are very technical. Ili mpate za jawabu ya kisawasawa ni ngumu. Pili, mnatuambia ni amendment. Amendment means is amending from something. Hiyo something hatuioni sisi.
Hatuyataki sisi yasiweko kwenye katiba, kwenye mpangilio wa kifedha. Pili ni kwamba baada ya kwamba tumekubali kwamba haya yawe, ni wale ambao wahusika na kushikilia mambo haya kifedha wawe na uadilifu, waache mambo ufisadi ili nchi iweze kuendelea mbele.
Mnaona kwamba mmesema mtaregulate hii Credit Guarantees Company. Je, mtatumia mpangilio gani? Je, mtahusisha hawa stakeholders ili kuwezesha kwamba kujua kwamba sheria hii mumeweza kuitekeleza na wao pia wamejua kwamba imetekelezwa?
Mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria akiwataka vijana waliozima mswada wa fedha wa mwaka 2024 kujitokeza na kupaza sauti zao.
Za kwetu kwa Wakenya this time round, sio tu kwa mikutano hii, kwa sababu kuna wengine wako kazini, kuna wengine wako shuleni, lakini wakati wana contribute wanasema, mimi nafikiri kipengele hiki kinaweza kukua better like this, ama hiki kitolewe, ama hiki kiongezwe, ama hapa kubadilishwa hivi, tunaweza, we are monitoring them na tutaweza kuyahusisha katika ripoti yetu.
Ulipe ushuru ama kodi wakati huo, lakini sheria inasema.
Baada ya kikao cha leo, zoezi hili sasa linaelekea katika kaunti za Taita Taveta na Kericho.